Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi 11 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Wakati wabunge wa Chadema wakiikosoa serikali na kuishauri njia nzuri ya kufanya maendeleo ya taifa, wenzao wa CCM waliwapinga na kutoa mifano ya utekelezaji wa mambo mbalimbali unaofanywa na serikali. Kwa kifupi, unaweza kusema wabunge hao walichuana bungeni wakati wa mjadala wa bajeti ya Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI na Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora mwaka 2019 2020. Akizungumza katika mjadala huo, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa amesema matokeo ya uamuzi unaofanywa na serikali ni muhimu kuliko uamuzi husika, kutolea mfano jinsi sheria ya mambo mbalimbali yanayopitishwa bungeni na maeneo mengine yanavyoibua hali ya sintofahamu nchini.
Na wanasiasa wengi waliojifunzia upande wa kule kama mimi, hoja kubwa waliokuwa wanaitumia ni ufisadi. Ufisadi ulikuwa ni tiketi ya wewe kuhakikisha unaing'oa CCM. Lakini ndugu zangu, tukubaliane ukweli, kwa mfumo ambao Rais Magufuli amekuja nao, kwanza kwa kuanzisha kitu kinaitwa Treasury Single Account, ni mfumo bora ambao hakuna kiumbe yoyote anaweza kutempa nao kiurahisi. Unalipa, kila mtu anaona Serengeti wamelipa hiki, wamefanya hiki, na kinakuwa evaluated. Kwa mimi nimshukuru sana Rais Magufuli. Nimemsikiliza mbunge mmoja ng'ambo ile anasema decision making, kwamba decision making iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti Rais wetu Magufuli kununua ndege, kwamba ni maamuzi mabaya. Ngoja niwaambie, wakati tukiwa nje wengine ya bunge hili kipindi kilichopita, waliokuwa wanaipiga serikali kwa nini hakuna ndege za nchi, mmoja wapo alikuwa Msigwa. Akasema nchi gani hatuna ndege? Alikuwa Msigwa huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndege zimenunuliwa, anaanza kupiga kelele. Hawa watu vinyonga hawa.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Dr. Faustine Ndugulile amezungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari jijini Dodoma leo kuhusu kuwepo kwa ugonjwa wa homa ya dengue nchini. Jumla ya watu 307 wamebainika kuwa na ugonjwa huo, kati ya hao 252 kutoka mkoa wa Dar es Salaam na 55 kutoka Tanga.
Hadi kufikia tarehe 2 Aprili mwaka huu, kati ya watu 470 ambao tuliwapima, watu 307 wamethibitishwa kuwa na virusi au walikwisha kupata ugonjwa wa dengue. Na kati ya hao 252 wanatoka katika jiji la Dar es Salaam na 55 wanatoka katika jiji la Tanga. Na wagonjwa hawa wameonwa katika hospitali mbalimbali pale katika jiji la Dar es Salaam na vile vile katika vituo mbalimbali pale Tanga. Naomba niseme kama ifuatavyo. Ugonjwa huu wa dengue sio ugonjwa mpya Tanzania. Ni ugonjwa ambao tumekuwa nao ndani ya nchi, na matukio kama haya tulisharipoti mwaka 2010, mwaka 2013, mwaka 2014 na hata mwaka jana mwaka 2018 tulikuwa tumeripoti ugonjwa huu. Ugonjwa huu wa dengue ni ugonjwa gani? Ugonjwa huu wa dengue unasababishwa na virusi vya dengue.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Vodacom Tanzania, Hisham Hendi na wenzake wanane wamekiri mashtaka yao. Hendi na wenzake wamekiri mashtaka yao Alhamisi 11 mwaka 2019 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya upande wa mashtaka kuieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika. Hendi na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 10 likiwamo la kuongoza genge la uhalifu na kuisababishia serikali hasara. Wakili wa serikali Wakio Simon amesema mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa na kwamba upelelezi wa shauri hilo umekamilika. Simon alidai kuwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amewasilisha hati ya kuruhusu mahakama ya Kisutu kusikiliza shauri hilo. Na katika habari za michezo na burudani, kikosi cha Simba kimeendelea na mazoezi leo Aprili 11 mwaka 2019. Tupate taarifa zaidi.
Kikosi cha Simba kimeendelea na mazoezi leo Aprili 11 kwenye uwanja wa Gymkhana kujiandaa na mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji wao TP Mazembe. Baada ya kumalizika kwa mazoezi ya kucheza timu mbili tofauti, kocha wa Simba Patrick Aussems aliwataka wapige penati. Baadhi ya wachezaji walipata penati hizo na wengine kukosa. Waliokosa penati hizo ni wachezaji watano akiwemo Yusuf Mlipili, Paul Bukaba, Rashid Juma, Asante Kwas, John Raphael Bocco pamoja na Emmanuel Okwi. Mchezo huo wa marudiano, kama Simba watatoka sare ya bila kufungana na TP Mazembe, watakwenda katika hatua ya kupigana penati ili kumtafuta mshindi.
Hadi hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio ya leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi na The Citizen, pia Mwanaspoti, na ukiendelea kutembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote muhimu yanayotokea ndani na nje ya nchi. Asante na jioni njema.